Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Yesu. Habari zenu, natumai wote ni wazima na mlikuwa na siku nzuri yenye baraka na neema nyingi, na mmemwona Mungu, mmeona utukufu wake kupitia maisha yenu, kupitia kazi zenu, kupitia familia zenu, kupitia hatua zenu, kupitia chochote mlichokifanya. Kwa maana Mungu wetu ni mwema sana, na kila siku amesema kuna baraka mpya, neema mpya, kuna rehema mpya. Kwa hiyo siku ukibarikiwa kuiona siku mpya, basi jua tayari kwanza huo ni utukufu wa Mungu juu yako. Umepata kibali kutoka kwa Mungu, tayari ni neema kubwa hiyo. Kwa hiyo inatupasa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo basi namshukuru Mungu kwa ajili yetu sote, kwa ajili ya kuendelea kututetea katika kila hali, kuendelea kutuweka mahali hapa kwa pamoja na kuendelea kujifunza. Mungu awabariki sana. Sasa wapendwa wangu, mtanisamehe, leo nitachambua sura moja tu ya 15. Yaani hapa ni vile tu ni kwa ule uadilifu nilionao kwa Mungu wangu na hiki alichonituma kukifanya kwenu. Kwa hiyo ninamtumikia Mungu. Jana nimeongea unahitaji kugharamika ukiishi katika utakatifu, katika kumpendeza Mungu, unahitaji kugharamika. Kwa hiyo ndo kinachotokea kwangu hapa, nimechoka, sikwambie mtu. Hivi hapa jicho liko sijui hata hiyo nusu yani I'm almost sijui nisemeje, nimechoka vibaya mno, hata sauti mnaweza mkaisikia jinsi inavyotoka. So inatumiza jukumu lile ambalo Mungu amenipatia, maana nijaribu kureason na Mungu, Mungu akasema hapana, walau sura moja basi uachie wapate chochote. Basi namshukuru Mungu kwa kuwa amesema na mimi. Haya, tutachambua Mwanzo sura ya 15, na nitaelezea katika jina la Yesu. Mungu aniongoze na kunipa kunifunulia zaidi ya pale ambapo nilivyojiandaa kwa ajili ya kuwafafanulia. Haya, so tumeona Abraham amemwokoa ndugu yake kutoka kwenye mikono ya yule mfalme aliyemteka Loti, lakini pia amekataa zawadi kutoka kwa yule mfalme Melkisedeki ambaye alitaka amtunuku mali, amtunuku zawadi kwa kile alichokifanya kwa kumshinda yule mfalme ambaye alikuwa ameenda kuharibu na kuvamia Sodoma. So baada ya hapo tunaona Abraham sasa anakuwa amelala na Mungu anamtokea. Okay? Mungu anamtokea Abraham na kusema naye. Leo naomba tutasimama, Mungu kaniambia tusimame na hii na huu mstari ama hii kauli ya sura ya 15 mstari ule wa kwanza unasema, ninachohitaji kuambia kwamba usimamie ni haya maneno. Mwenyezi Mungu alimjia Abraham katika maono. Abraham akamwambia Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako, tuzo lako litakuwa kubwa. Okay? Kwa hiyo hata katika maombi, mfano unaomba let's say baraka ya Mungu kushinda vita ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, kama ulivyokuwa ngao ya Abraham, ninaamini na mimi pia ni ngao yako, maana mimi ni uzao wa Abraham, mimi ni uzao wa yule uliyempa ubaba wa mataifa, na mimi Na mimi ninaomba hiyo ngao yako kama ilivyokuwepo kwa ajili ya Abraham, ilivyomkinga Abraham na shari zote na ukampatia tuzo kubwa, basi na mimi nipatie tuzo ya ushindi katika vita hii, ama tuzo ya wewe ni ngao yangu, nina kuomba unibariki, unitetee katika kitu fulani na unipatie tuzo ya kitu fulani. Yaani unaweza ukatumia huu mstari katika maombi yako. Hiyo ndo maana yangu. Basi kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia hivyo Abraham, Abraham tunaona anamhoji Mungu. Kuna kitu pia mnatakiwa kukifahamu. Unaweza ukamhoji Mungu. Unaweza ukamhoji Mungu kwa mantiki gani? Mfano, umesikia sauti ndani yako inakwambia kitu fulani, alafu una mashaka, hauna uhakika kama hiyo ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya mwovu shetani, maana naye pia huwa anatumia trick za kuzungumza na sisi kama Mungu anavyozungumza na sisi. Kwa hiyo una uwezo ama una nafasi ya kumhoji Mungu na kumuuliza maswali na kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu ama Yesu Kristo, kama ni wewe ulisema na mimi kwa njia ya ndoto ile, kama wewe ulisema na mimi kupitia ile sauti, kama ni wewe ulisema na mimi kupitia hivi vitendo ama vile vitendo, na kuomba nipe ishara nyingine, ama nifafanulie ndoto ile, ama sijui hivyo. Unaweza ukamhoji zaidi hata ya mara mbili mara tatu, ili mradi ujiridhishe kwamba huyu kweli ni Mungu anasema na sisi. Kwa hiyo hata hapa tunaona Abraham anamhoji Mungu, lakini yeye alikuwa anamhoji katika ile kauli yake ya kwamba anaenda kumbariki na kumpa tuzo kubwa. Sasa tuzo kwa Abraham, kumbuka huyu mtu ni tajiri, kumbuka huyu mtu tayari alikuwa na kibali kikubwa, ana mamlaka makubwa, nguvu anayo, uwezo anao, katoka kushinda vita kubwa, ana mali nyingi. Kwa hiyo kwake alikuwa ameona akashamaliza. Tuzo gani hiyo ambayo anaweza akampa ambayo itafunika kila kitu ambacho anacho sasa hivi? Akawa ameridhika. Lakini licha ya utajiri, licha ya mamlaka, licha ya kibali, alikuwa bado ndani ya moyo wake anatamani kupata mtoto. Hivyo anamhoji Mungu, anasema ni tuzo gani hiyo utakayonipa hali mimi mtumishi wako sina mtoto, naishi bila mtoto kwangu mwenyewe kumzaa. Tazama, mrithi wa mali zangu ni huyu mtumwa aliyekulia kwenye nyumba yangu. Anamlalamikia Mungu, anamhoji Mungu, anajaribu kujielezea katika kile kilichopo na uhalisia ndani yake. Lakini kumbuka, Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua mwanzo wetu mpaka mwisho wetu. Anajua yale tunayotafakari, tunayofikiria, yaliyo moyoni mwetu na yale tunayotamka na yasikia. Hivyo alishajua kiu kubwa ya Abraham ni ipi. Kiu kubwa ya Abraham ilikuwa ni kupata uzazi, kupata mtoto. Na kumbuka, Mungu alimtoa toka kule nyumbani kwao Uri, alimtoa kule akiwa tayari kashalitengeneza kusudi ama mpango wa Abraham, ambao na mpango huo ulikuwa ni kumfanya baba wa mataifa, kumfanya kuwa baba wa kizazi kikubwa ambacho yani watoto wake hawatohesabika kama mchanga wa pwani ama mavumbi. Alikuwa kashajua, lakini Abraham deep down hakuwa anajua kwamba Mungu kamwandalia kusudi gani. Na haya ndiyo yanayoendelea hata kwenye maisha yetu. Haya ndio ambayo tunayaishi kila siku kwenye maisha yetu. Tunashindwa kujua kwa vile Mungu mipango yake haichunguziki. Kwa hiyo tunashindwa kuwa na imani, tunashindwa kuwa na yes, tunashindwa kumwamini Mungu. Yaani niwaambieni kitu, hakuna faida kubwa duniani au katika maisha yako kama kuishi katika kuamini mipango ya Mungu, kuishi katika kuongozwa na Mungu. Yaani it's a very good thing. Mimi leo yani nawaambieni, hata ikatokea Nipo barabarani huko nimepigwa mzinga, buf, gari kule, mimi nikatoka mzima, ama nimetoka nimeumia, ama whatever, nitaangalia juu nitasema Mungu asante, kwa sababu ninaamini ni wewe. Ninaamini wewe umeruhusu hili litokee, kwa sababu Mungu ninayemtumainia hawezi akaacha mkono wa shetani, nguvu ya shetani ikatumika juu yangu. Kwa hiyo ninaamini kila hatua ninayopitia, kila kitu kitakachonikuta, kila jambo litakalotendeka katika maisha yangu kwa siku ya leo, kesho, kwa siku zote, ni wewe Mungu ndiye unayehusika. Umeweka kusudi lako, umeweka mkono wako, umeweka nguvu yako katika hilo. So kwa Abraham sasa akawa anatamani kupata mtoto, na ndio hiyo tuzo ambayo alikuwa anaitamani basi ataipate. Kwa sababu Mungu anamwambia Mungu, Bwana utanipa nini sasa babangu? Mimi kila kitu ushanipa, kila kitu ninacho, shida yangu iko hapa. Sasa Mungu sasa akaona okay, ngoja sasa nimhakikishie huyu kijana kwamba mimi niko pamoja na yeye. Akamuita nje, akamwambia tazama mbinguni, hebu zihesabu hizo nyota. Kama kweli utaweza kuzihesabu, hebu zihesabu. Na hivyo ndivyo ambavyo wazao wako wewe watakavyokuwa wengi. Abrahamu, unajua alichokifanya? Alimwamini Mungu. Alimwamini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akamkubali Abraham kuwa mwadilifu. Si unanifahamu? Yeye Abraham alivyotolewa kwenda kuhesabu zile nyota, kashindwa, na Mungu akamwambia ndivyo hivyo uzao wako utakuwa. Alikubali. Hivi wewe hebu vaa viatu vya Abraham kwanza. Vaa viatu vya Abraham. Kumbuka huyu mtu ana miaka 60, sijui. Ni mtu mzima kibabu. Leo anatolewa nje na kuambia hesabu hizo nyota, wewe ndio utakuwa baba wa mataifa. Yesu. Ni imani. Ni uadilifu wa kumwamini Mungu wako aliye hai, Mungu wako wa majeshi, yule Mungu ambaye ni Mungu wa mataifa, Mungu wa kupita miungu yote, mfalme wa wafalme, ndiye anaongoza maisha yako. Mungu mwenye kibali cha kutawala mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo humo ndani. Yeye ndiye yuko ndani yako jamani. Anakumiliki wewe na maisha yako. Hivi kwa nini usiamini? Kwa nini usiamini ya kwamba Mungu ananipitisha hapa ili nifike sehemu fulani? Mungu kuna kusudi kaliandaa mbele yangu, na ndio maana ananitengeneza, na ndio maana ananipitisha hapa, na ndio maana kanifanya hivi, na ndio maana Allah. Imani, uadilifu ambao ndio alikuwa nao Abraham. Alikuwa na imani na Mungu, na ndio maana akakubali, na Mungu akaona ya kwamba kweli huyu mtu ni mwadilifu kwangu. Sawa? Basi kwa hiyo Mungu akamwambia Abraham, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyekuleta toka Uri, mji wa Kaldayo, ili nikupe nchi hii uimiliki. Anarudia tena Abraham anahoji kwa mara nyingine, nitajuaje kwamba nitamiliki hii nchi? Sijui umenifahamu? Licha ya kwamba alikuwa tayari kashamwamini Mungu na Mungu ameshajihakikishia kwamba huyu kweli ni mwadilifu kwangu, lakini akaendelea kumhoji. Sijui umenifahamu? Yaani kashaelewa, kashaamini, lakini bado akaendelea kumhoji. Nitajuaje sasa? Sawa, ndio naamini, lakini nitajuaje? Nioneshe, niaminishe, nitajuaje? Kwa hiyo Mungu akamwambia amtolee, alete mwanandama, amlete ndama, alete kondoo dume, afu alete na hua na kinda la njiwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ndama, kondoo na hua au kinda la njiwa na kinda la njiwa, yani hapa dume na jike. Sasa ukiangalia vizuri Hii ni kama ilikuwa ni sadaka. Alimwambia amletee Mungu, amletee Mungu, alafu akamwambia aviweke, yani aweke kwenye madhabahu amtolee Mungu. Lakini akiwa yuko pale, unaambiwa alivikatakata vile vipande vya wakatakata wale wanyama, akaweka juu ya madhabahu. Halafu yes, so it's obvious kama umeandaa kitu kama hivyo cha nyama nyama na nini, kama umeweka nje, lazima ndege kwa sasa hivi kwetu kwetu unaweza ukasema kunguru, lazima watakuja kusumbua. Sasa kwa Abraham ilikuwa ni tai, lakini wale tai walivyokuwa wakija alikuwa akiwafukuza. Sasa kumbuka, Mungu kamwambia tengeneza, niandalie, weka hapo, alafu nitakuonesha cha kufanya. Na Abraham akaandaa, lakini hakukuwa kitu kimetokea. Akawa anafukuza wale tai, anawafukuza wale tai, mwisho wa siku akapitiwa na usingizi. Kupitiwa na usingizi, ngoja niwasomee kipengele hiki. Hii ni Mwanzo 15 mstari wa 12. Unasema, jua lilipokuwa likitua, Abraham alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene vikamfunika. Umenielewa? Jua lilipokuwa likitua, Abrahamu alishikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene likamfunika ama vikamfunika. Huu mstari una maana kubwa sana, kubwa mno. Kwa nini? Abraham alikuwa ameelekezwa kutoa sadaka, amtolee Mungu sadaka ili abarikiwe, ili ahakikishiwe katika kile alichokiuliza kwamba atajuaje kwamba yeye anaenda kumiliki hiyo nchi. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa atoe sadaka ili Mungu amjibu swali lake, ili Mungu kujibiwa swali ama kufanya kuone, ni utukufu unatakiwa uachiliwe juu yako, baraka inatakiwa iachiliwe juu yako. Kwa hiyo pale ile sadaka ilikuwa ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu. Lakini tai wale walikuwa wanakuja na kushambulia ile sadaka. Na tukumbuke tai ni wanakula mizoga. Sio, umefahamu? Wanakula mizoga. Kwa hiyo midomo yao inapita katika mizoga na uchafu uchafu mwingi. Sasa ile midomo ije tena iguse sadaka ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawafukuza Abraham. Lakini ghafla unaambiwa, ghafla alishikwa na usingizi mzito na hofu na giza nene vikamfunika. Hapa tuna relate na ile hali ambayo watu wengi inawakuta humu ndani, ya kwamba umeshika Bible, unajiandaa kuanza kusali, umeamka mwenyewe, umejitahidi maskini na uso umenawa. Unashika tu Bible, usingizi huu hapa. Unapiga tu goti, usingizi huu hapa. Wengine wanasema unashikwa na hofu, hii hapa. Sio, umenifahamu? Maana yake ni nini? Huyo ni shetani anajaribu kutoa kwenye uwepo ili ile baraka iliyopangwa kuachiliwa kwako icheleweshwe. Na hiyo hofu unayoisikia ni yeye anakutia hofu. Anakutia hofu ili usiendelee na kile kitu unachokifanya ambacho ni hasara kwake. Ya kwamba ukiendelea kusoma ile Biblia kwake ni hasara. Ukifanya maombi kwake ni hasara. Kwa nini sasa asikutie usingizi? Kwa nini asikutie hofu? Na wewe kama hauko imara na Roho yako Mtakatifu ndani yako, utakuwa Abraham, unapigwa usingizi, unalala chali, unaangusha. Mwisho wa siku matai yale yanaendelea kudokoa dokoa ile sadaka. Sasa wakati wale matai wanadokoa ile sadaka, Abraham aliendelea kulala.
Lakini tunaambiwa hapo mstari wa Mwanzo hiyo 15 mstari wa 13, hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba wazao wako watakaa kama wageni katika nchi hii isiyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Hebu jiulize hapa, tumetoka tu mstari wa 12, tunaona Abraham kapigwa usingizi, kafunikwa na hofu, alafu ghafla Mungu tena anatokea, anampa hii ahadi nzito ya kwamba huo sasa hilo taifa au watoto nitakao kupatia wataenda kukaa utumwani sasa. Miaka 400 wakakae huko. Ghafla tu, maana it sounds like ni adhabu fulani, si ndio? Kwa nini watoto ambao walikuwa ameahidi watoto ambao watampatia Abraham tena awapeleke utumwani tena miaka 400? Hiyo si inasikika kama ni adhabu? Sasa kwa nini anampa adhabu Abraham? Hebu tuangalie. Na kwa nini miaka 400? Sasa Abraham alianguka. Yaani hili ni anguko la Abraham. Kuanguka, maana ya kuanguka jamani ni kwamba unatoka nje ya mstari, unatoka nje ya uadilifu, unatoka nje ya imani yako, unamkosea Mungu. Ukifanya dhambi na kumkosea Mungu, wewe mtu uliokoka mwenye wokovu wako ambao uko kwenye mstari vizuri kabisa, unafuata amri za Mungu, uko mwadilifu, unampendeza Mungu kwa kila namna, alafu ukatenda dhambi ambayo ni kitendo cha uchukizo mkubwa mbele za Mungu, hapo maana yake unakuwa umedondoka. Na kama ukidondoka inamaanisha uwepo wa Mungu unatoka, unasogea ndani yako, unazimwa ndani yako. Kwa maana hiyo kufanya dhambi ni lazima utadondoka. Na siku zote shetani anatuwinda ili tudondoke, azime ule moto kama jana nilivyowaambia. So hapa tunaona kwamba Mungu akamwambia Abraham ya kwamba hao watoto wako watakaa nchi ya ugenini na watakaa huko, watateswa, watakuwa watumwa miaka 400. Hii ni adhabu. Ama baada ya anguko Abraham inabidi atumikie sasa kwa kupitia uzao wake, atatumikia ile adhabu yani adhabu ambayo ya kosa ambalo amelifanya Abraham wakati huu hapa wa kutoa sadaka. Watoto wake ndio wanaenda wanaitumikia. Hiyo ni adhabu ilikuwa ni ya baba yao huyu Abraham. Umenifahamu? So kwa nini miaka 400? Ukisoma vizuri, Mungu alimwambia atoe aina 4 za wanyama. Aina 4 tofauti za wanyama. Alikuwa amemwambia atoe ndama, alafu akamwambia atoe mwanambuzi, akamwambia atoe kondoo, alafu na njiwa, ambaye njiwa walikuwa dume na jike. Kwa hiyo ni sadaka ya wanyama na ndege wa aina 4. Ndio ile miaka sasa, yani tuseme kila sadaka aliyoitoa ilifidia miaka 100 kwa adhabu ambayo itawapata watoto wake. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunachojifunza hapa ni kwamba tujitahidi kusimama katika kuwa waadilifu kwa Mungu, tusimame katika kufuata amri za Mungu, kumpendeza Mungu kwa namna zote. Alafu niwapeni siri, yaani kudondoka, unaweza ukadondoka kwa kijisababu kidogo ukakuta umedondoka. Maana kudondoka si lazima eti ufanye bonge la mdhambi ndio unakuwa umedondoka. Yesu, kitu kidogo tu unadondoka, lakini kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuwahi kuomba msamaha, kuwahi kutubu, kuomba rehema ya Mungu. Na usisahau kwenye maombi yako mpendwa, kwenye maombi yako uwe unaunganisha au uwe unajitahidi kuomba kwamba Mungu Baba, Naomba unikumbushe kila kabla sijajaribiwa na kuingia majaribuni na kuanguka, nikumbuke wewe kwamba ni Mungu mwenye mwingi wa fadhila, mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Nikumbuke fadhila zako kabla sijaanguka, ili nikurejee wewe, ili nikuombe wewe, ili niombe rehema ikatokea nimeanguka. Yaani omba kukumbushwa. Omba Mungu akukumbushe uwepo wake kwenye maisha yako ili ukimbilie kutubu haraka kabla hujaanguka, au kama ukianguka uombe msamaha haraka, Mungu apate kukusamehe. Maana saa zingine tunaanguka hatujijui, tunaendelea kujibebesha tu madhambi. Jamani, mtanisamehe leo jamani. So, tujitahidi kuomba rehema za Mungu kabla hatujaanguka. Tuombe fadhili zake ziendelee kutufunika, ziendelee aendelee kutufadhili katika maisha yetu na kutukumbusha kabla hatujaanguka uwepo wake katika maisha yetu. So mwisho wa siku tunaona baada hata kama wale kunguru waliingia najis, eti kunguru tena, tai waliweka najis kwenye madhabahu, waliweka najis kwenye sadaka. Guess what? Kama nilivyosema, Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anasamehe na fadhili zake ni za milele. Aliipokea ile sadaka licha ya kwamba imeingia nini? Najis. Aliipokea ile sadaka, akamsamehe Abraham na akawa ameitupa huko adhabu yake kwa vizazi vyake. Kwa hiyo ile sadaka aliipokea kwa kushusha moto wake kutoka mbinguni na kuchoma ile sadaka, ishara ya kwamba ameipokea. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwingi wa kusamehe mpaka hapo, na ni Mungu ambaye anatutetea tuweze kusimama katika kusudi letu. Yaani makusudi yetu. Kashatuandalia kusudi. Huyu Abraham alikuwa kashamwandalia kusudi, kamtoa kwawe, kampitisha kote huko. Leo eti matai hayo yaliyodokoa dokoa sadaka yaje sababishe yeye kutofikia kusudi la Mungu. Mungu hawezi akakubali kirahisi hivyo. Hawezi kukubali. Kwa hiyo ataendelea kukubeba tu ili mradi ufike kwenye kusudi. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba eti unatakiwa kutenda dhambi. Abraham aliwaiwa tu. Na ndio maana unaona ghafla kapigwa usingizi kalala chali. Hiyo ni kuwahiwa tu. Sasa na wewe ikatokea umewahiwa, tubu haraka, endelea na maisha. Umeona? Kwa hiyo kama kuna adhabu, kuna nini, Mungu ataipeleka huko. Lakini cha msingi ni kuomba toba, kujitakasa na kumwambia hata Mungu kwamba adhabu asikuadhibu wewe hata unani wako, uzao wako, ili wa protect na uzao wako. Kwa hiyo ni hivyo, Mungu wetu lazima atatutetea. Mungu wetu hawezi akaturuhusu tudondoke na kutoka nje ya kusudi, ikiwa ya kwamba kashaona wewe ni mwadilifu kiasi gani, kashaona wewe ni unajitoa kiasi gani, unagharamika kiasi gani kwa ajili yake. Ameshaona kitu kilichopo ndani yako na anakijua. Kwa hiyo hawezi akamruhusu shetani akunyang'anye wewe kutoka mikononi mwake, akutoe kutoka mikononi mwake. Hawezi akampa hiyo faida shetani. Kwa hiyo na ndio maana anaendelea kutusamehe, anaendelea kutukumbatia licha ya kwamba tumekosea, na anatusamehe ili tuweze kufikia lile kusudi aliloliandaa. So baada ya kusema hayo, wapendwa wangu, naomba nimalize hapo sura hiyo ya 15. Kesho tutaendelea sura ya 16 na kuendelea kutokana na kibali ambacho Mungu atatujalia. Naomba mnisamehe sana leo. Yaani hapa nawaambieni kichwa ni kizito kinayumba tu. Hata sijielewi, nataka nikalale kwa kweli, mtihani. Nashukuru Mungu hata hivyo ameniwezesha niweze kumaliza salama, nimemaliza kama nilivyokuwa nimekusudia ama Mungu alivyokusudia. So Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mungu akaguse mioyo yenu. Nasema asante Baba kwa maana umeniongoza niweze kutamka, niweze kusema yale machache ambayo umeniongoza niseme kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wapendwa wako, kwa ajili ya watoto wako ambao uliwapenda sana na hautoacha kuwapenda Baba, ambao kila mmoja wao kwa namna tofauti tofauti umewaandalia maagano yao kwa namna tofauti tofauti. Yesu Kristo, tazama watoto wako bado wanatafuta namna ya kukupenda, bado wanatafuta namna ya kuuona ufalme wako, namna ya kuuona utukufu wako katika maisha yao. Baba, katika jina la Yesu, shetani naye bado anaendelea kuwawinda, shetani naye bado anaendelea kuwatafuta kama wewe ulivyotafuta na kuwaweka mikononi mwako na kuwaweka ndani ya mbawa zako. Shetani naye anaendelea kuwatafuta kama walivyomtafuta Abraham, kama alivyomuwahi Abraham na usingizi mzito Yesu Kristo, na tukasema ya kwamba tukaona kwenye maandiko yako ya kwamba baada ya kumpa usingizi mzito Abraham alifunikwa na giza, alitiwa hofu. Yesu Kristo, tangu sasa kwa jina lako, jina lenye kushinda majina yote, ninatoa kila roho ya hofu katika kila mmoja wa watu walioko katika grupu hili Baba, kwa namna ya tofauti ukawaguse. Ule mkono wako ulio hodari wa uponyaji, ule mkono wako ulio hodari wa kuondosha kila nguvu ya giza ndani ya yetu, ndani ya maisha yetu popote. Yesu Kristo, naomba ukawaguse katika jina lako lililo tukufu sana, ukawaguse watu wako, ukawaondoshe hiyo hofu ndani yao, ukaondoe giza lililoko ndani yao, ukaondoe Baba kila aina ya nguvu ya giza iliyoko ndani yao, waweze kupata kukutafuta Baba, wakasome neno lako na kuelewa Yesu Kristo, wakiamka kwa nia ya kukutafuta, wakiamka kwa nia ya kukuomba, wakiamka kwa nia ya kusoma neno lako, basi wakatimize lile kusudi, wakatimize lile lengo katika jina la Yesu. Thank you Baba. Thank you Jesus. Thank you Father. Kawaguse Baba, kaseme na nafsi zao, kawaoneshe utukufu wako, kawaoneshe kwamba uko pamoja nao kama ulivyokuwa pamoja na Abraham. Kama Abraham alivyokupendeza, basi wajalie watoto wako kuweze kupendezwa nao, wawe waadilifu kwako, wawe wa kugharamika kwa ajili yako Baba, wawe wa kukutafuta na kiu ndani yao ya kukutafuta isije ikakata, ili waweze kukutumikia kwa namna ya tofauti. Yesu Kristo, kaseme nao Baba. Ninaomba na kushukuru kwa maana umeshatenda. Ninaamini umetenda kwa maana umenigusa nizungumze somo hili, walau hili, kwa sababu ulitaka wasikie haya. Nasema asante Baba, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki, mkawe na usiku mwema na zaidi siku yenye baraka nyingi na fadhila nyingi za Mungu na neema zake ziwafunike Baba tukufu katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, amen. Bariki.